Maji ni uhai. Maji ni rasilimali muhimu sana katika kukuza na kuimarisha uchumi wa taifa katika uzalishaji mali. Tanzania ina mabonde ya maji 9 ambayo ni mabonde ya Mto Pangani, Mto Rufiji, Ziwa Victoria, Mto Ruvu ama Wami, Ziwa Rukwa, Ziwa Tanganyika, Mto Ruvuma na mito ya Kusini na Ziwa Nyasa, ingawa kati ya mabonde hayo 6 ni mabonde ya maji ya kimataifa. Mabonde haya ya maji ni vyanzo vizuri vya maji kwa ajili ya matumizi ya ndani ya watu wanaozunguka na kwa kilimo kupitia miradi ya umwagiliaji. Bonde la Ziwa Victoria linamilikiwa kwa pamoja na nchi za Tanzania, Uganda na Kenya. Sifa kubwa ya bonde la Ziwa Victoria ni kuwa kubwa zaidi barani Afrika na chanzo cha mto Naili. Mito mikuu inayotiririsha maji kwenye Ziwa Victoria ni pamoja na mto Kagera, Simiyu, Barageti, Grumeti, Mara na Mori. Makala ya Maji ni Uhai juma hili imetia kambi katika jiji la Mwanza kumulika mambo mbalimbali yanayofanywa na bonde la Ziwa Victoria katika kulinda rasilimali maji.
Bonde la Ziwa Victoria ni moja kati ya mabonde 9 yaliyoanzishwa Tanzania bara kwa sheria ya matumizi ya maji ya mwaka 1974. Bonde la Ziwa Victoria ni eneo lote ambalo mvua ikinyesha maji yake huelekea Ziwa Victoria. Eneo la bonde ni kilomita za mraba 115,400. Mipaka ya kiutawala bonde hili linajumuisha mikoa ya Kagera, Mara, Mwanza, Geita, Arusha, Shinyanga, Simiyu na Tabora. Bonde la Ziwa Victoria lina mito mikubwa miwili yenye maji shirikishi ambayo kuna mto mkubwa mto Kagera ambao unajumuisha nchi nne, nchi ya Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda. Lakini bonde la mto Mara ambalo inashirikisha nchi mbili, Tanzania na Kenya. Maji mengine, mito ambayo iliyopo, kuna mito ya Simiyu, kuna mito ya Grumeti, Mbarageti, kuna Duma, Grumeti na Ngono pamoja na Isanga.
Eneo la Mwadila lililopo wilaya ya Maswa mkoani Simiyu ni miongoni mwa maeneo yanayohudumiwa na chanzo cha maji cha bonde la Ziwa Victoria kupitia bwawa la Mwadila lililojengwa miaka 30 iliyopita na baadaye sehemu ya miundombinu yake ikaathiriwa na mvua. Mhandisi Edward Robert ni mtaalamu wa ujenzi wa mabwawa kutoka bonde la Ziwa Victoria, anatudokeza hali ilivyokuwa.
Niko hapa kwa ajili ya ukarabati wa bwawa la Mwadila. Bwawa hili lilijengwa takriban miaka 36 wakati wa ukoloni, lakini kutokana na mvua ya El Nino mwaka 1998 bwawa hili lilibomoka. Lilipobomoka, wananchi walianza kuwayawaya kutafuta source za maji, lakini kumekuwa na initiatives za kuweza kurehabilitate hili bwawa. Mwaka jana tulianza na initiative hizo, tukajaribu kulirudisha kwenye hali yake. Bahati mbaya mvua za mwaka jana zilikuwa nyingi, sehemu ambapo tulirehabilitate palibomoka tena.
Wahenga hunena yaliyopita si ndwele na tugange yajayo, lakini ni muhimu kuyajua ili kuyatilia mkazo zaidi.
Mwanzo zamani tulikuwa tunateseka sana maji. Kuna kisima kule nyuma ya hili bwawa, yani mbali kabisa, yani watu walikuwa wanalala kabisa pale pale. Kufikia mwezi wa 8, wa 9 watu wanalala pale kisimani, yani hakuna maji. Yani ndoo unapeleka saa 11 lakini kuchota saa 9 za usiku, ulale pale pale. Yani tulikuwa tunateseka sana. Yani maji unaenda mbali, wengine walikuwa wanatembea na matroli, wengine kwa kichwa. Tulikuwa tunateseka kwa kweli.
Maji tulikuwa tunasumbuka, tunahangaika sana. Tunahangaika kwa Mifugo ilikuwa inateseka sana, na sisi wa watu tulikuwa tunateseka maji kuyachota kuyapata. Mnatoka usiku saa 2 kuja kutafuta maji mpaka saa 8 ya usiku mpaka saa 9 ndio mnayapata maji.
Kilio hicho chenye misingi ya ukosefu wa huduma ya maji kwa wananchi kinabisha hodi kwa viongozi wa serikali na kutenga zaidi ya shilingi milioni 270 kwa ajili ya ukarabati wa bwawa la maji.
Baada ya hapo tukaona kwamba kuna haja bodi ifanye mkakati maalum ya kuliangalia upya bwawa hili na kuandaa mkakati maalum ambao ni endelevu wa kulikarabati bwawa hili. Mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 tulikuja kulitizama bwawa hili kwa jicho tena jingine la kulifanya liwe madhubuti kwa ajili ya water supply ya watu wa Mwadila pamoja na mifugo yao. Lakini baada ya kufika hapa tuligundua kwamba bwawa hili pia limekuwa na mkusanyiko wa tope ndani ya hili bwawa na kulifanya sasa liwe na kina kidogo na kufanya maji yafanye njia tu ya kuweza kupita kwenda downstream, yani kufanya short circuit. Short circuit ni sawa tu na short circuit ya umeme. Ni kwamba sasa badala ya kupita njia ndefu maji yanapita njia fupi. Kwa hiyo hilo ikaona kwamba ni muhimu sasa board, Lake Victoria Basin Water Board, tuone umuhimu wa kulikarabati hili bwawa na kulifanyia mkakati endelevu wa watumiaji. Na mwezi wa 8 huu mwanzoni tulianza ukarabati huo sasa kabambe wa kulirudisha kwenye hali yake. Na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za ukarabati wa bwawa hili.
Miezi kadhaa baadaye ukarabati wa bwawa la maji kwa wananchi wa kijiji cha Mwadila ukakamilika, kama anavyoeleza kaimu mkurugenzi wa bodi ya maji Bonde la Ziwa Victoria, Mhandisi Renatus James.
Bodi imefanya ukarabati mkubwa wa bwawa la Mwadila lililopo katika kijiji cha Mwadila wilayani Maswa. Ukarabati huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 275 na bwawa hili linatarajiwa kurejesha huduma ya upatikanaji wa maji iliyokuwa imekosekana kwa takribani miaka 13 iliyopita, na litahudumia kijiji cha Mwadila lakini na vijiji jirani vinavyozunguka bwawa hilo. Na bwawa hili linategemea kuhudumia takribani watu 9,016 na pia itategemewa kuhudumia mifugo 20,637.
Bwawa limekamilika na mambo ni bambam.
Sasa tunaishukuru serikali imetufanyia vizuri kutuletea huduma ya maji. Kwa tunahangaika sana, kwa sasa hivi tunashukuru. Tunapata huduma vizuri tena karibu.
Kwa sasa maji tunafurahika sana. Tunao maji, tumepata maji vizuri, hatuhangaiki. Hata mifugo yetu inakunywa haina wasiwasi. Hata sisi wenyewe tunachota maji, pikiwa chakula safi. Hata watoto wanachota kufua nguo safi. Zamani walikuwa wanahangaika watu, hata maji ya kuoga hamna. Serikali naishukuru kwa kutuletea mtaji wa maji. Tunashukuru sana na tunaiomba iendelee haya kwa matunzo haya.
Tunashukuru sasa hivi maji mengi na tunashukuru, yani hata wananchi wenyewe hapa hapa tunafurahia, yani tunaona neema kwa kweli.
Sasa hivi tumejipatia maji, hatuna shida. Huu mradi umetusaidia sana kuhusu maji haya, yani tuna furaha tu kubwa tu. Ili bwawa tuna furaha kubwa mno. Hatuna hata wasiwasi sasa hivi. Hata mifugo tutachota, wataenda kunywa. Mwenye mifugo mingi atakusanya vyombo vyake, atapeleka, zitaenda kunywa. Kipato kikubwa mno. Yani nyumbani kwangu mimi nimeongezewa furaha kubwa tu. Yani nina mifugo kama mbuzi, nitawachotea mbuzi wangu, nikishindwa kuwasogeza huku na wanyoshea hata nyumbani, nitafuata maji Nitapikia, nitakunywa bila hata wasiwasi. Tumelitunza sana, tena hakuna kusogea mfugo wowote kwa sababu yakianza kukanyagwa kanyagwa na ng'ombe yataharibika. Yaani hapa tuna ulinzi mkali mno, hakuna yani mtu tu akisogeza mfugo wake anafaini pale pale. Tuna walinzi wetu.
Furaha hiyo sio tu kwa wananchi bali hata kwa viongozi wa Maswa, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya hiyo.
Kwa juhudi kubwa mnazozifanya za kuhudumia wananchi wa wilaya Maswa, hususan katika huduma ya maji. Tumeona hii huduma inanufaisha vijiji karibu 4 vya kata ya Sukuma. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tunaomba muendelee na moyo huo, na mahali pengine ambapo panahitaji kuwekwa mabwawa kama haya muendelee kutusaidia. Wilaya yetu ni kame, haina mvua nyingi, haina vyanzo vingi vya maji kama mito. Mito ni ya msimu. Kwa hiyo mkifanya hivi, wananchi wetu wataendelea na shughuli zingine za uzalishaji badala ya kukimbizana na maji. Wao wenyewe pia wawe walinzi wa wenzao baada ya kuona faida ya bwawa hili kwao. Maana kabla ya bwawa hili nafikiri kulikuwa na shida kubwa, au sio? Sasa bwawa hili lilivyojengwa kwa kweli limewasaidia na wanatamani wao wawe walinzi wa wenzao wanaokuja kuharibu mabwawa hiyo. Kwa hiyo kilio chao ni kuhakikisha tunaweka beacon ambazo zinaonyesha huu ndo mpaka wa bwawa kwa mujibu wa sheria.
Mwenyekiti wa bodi ya maji Margaret Musiba anasisitiza kuhusu utunzaji wa miundombinu ya maji.
Tumeona kwamba chanzo hiki kinawafaa katika kupata maji ya matumizi na bado tunaendelea na kulimalizia bwawa. Kwa hiyo tutaweka mipaka iweze kuonekana. Na nyie ambao mmefika katika eneo hili, tunaomba tumwapelekee ujumbe wananchi wengine kwamba chanzo hiki kinatakiwa kutunzwa ili tuweze kupata maji katika kipindi ambacho kutakuwa na kiangazi sana. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wenu kuhakikisha kwamba tunakitunza. Hiyo mipaka itakuja kuwekwa ili tuweze kuona maeneo ambayo ni ya bwawa yasiingiliwe. Najua mna mifugo, itafika kipindi cha kiangazi mtataka kuja hapa, lakini utaratibu na wenyewe utawekwa kwamba mifugo ipate maji kwa namna gani. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba bwawa linakuwa katika hali nzuri na namna ambayo inaweza ikatumika kwa usalama zaidi.
Licha ya kukamilika kwa bwawa hilo, eneo la bwawa la New Solar ambalo pia ni sehemu ya chanzo kikuu cha maji ndani ya wilaya ya Maswa limewekewa mkakati wa kuendelezwa kwa kuotesha miti kwa ustawi wa eneo hilo, ambapo tayari wananchi wamelipwa fidia zao ili kupisha eneo hilo.
Mlipoidhinisha hela za kuhifadhi eneo hilo kwa ajili ya kupanda miti rafiki ya utunzaji wa vyanzo vya maji, tulikaa chini na wenzetu wa MAUWASA na wale mliowatuma, tukasema kama kuna gharama yoyote ya kupanda miti, badala ya kumlipa mtu mmoja mmoja, basi tushirikishe wananchi ili waone nguvu wanayoitumia, na endapo kuna mtu atakuja kuchungia ng'ombe, inaweza ikawa ni sehemu ya ulinzi wa chanzo chetu.
Tunashukuru kwa ofisi yako pia kuweza kutusaidia kupata ushirikiano kwa wananchi kuweza kuhakikisha kwamba vile vyanzo hasa hicho cha Zanzui kwamba watu wapishe ili tuweze kuhakikisha kwamba linakarabatiwa maji yaweze kuwepo ya kutosha kwa ajili ya matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa bodi tukaona ni vyema kwamba sio kwamba tunapitisha tu hela inafanyika, lakini tukaone na kile kinachoendelea, na pia kuja kushukuru kwa ajili ya ushirikiano ambao mnaonyesha na kuhakikisha kwamba wananchi walione ili waweze kupata maji kwa matumizi ya kudumu.
Ndio mkaona.
Yumkini sote tunajua umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, lakini ukumbusho wafaa werevu.
Toa wito kwa wananchi na wadau wote wa bonde la Ziwa Victoria kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli za kuifanya Tanzania ya viwanda. Maji ni rasilimali muhimu, hivyo hatuna budi kuvilinda na kuvitunza vyanzo vya maji.